Hajasema, kuna mtu hajasema. Sema tena, sema tena. Ndio. Sema. Sema. Fire. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hiyo figo ipone. Hiyo figo. Pona. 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 Sema pona. Kwa jina la Yesu. Pona. Pona. Matatizo ya tumbo. Waka moto. Hey, fire. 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 Kwa jina la Yesu. Fire, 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 fire. Ndio. Yes. Rikaposha rekeposa katabaye. Adui ni mjinga sana. Adui, yani kuna vitu unaweza ukaviona ni vya kawaida, lakini kumbe kuna mkakati mkubwa sana ambao adui ameandaa kwa ajili ya kuharibu maisha ya watu. Sasa hebu fikiri, uje utokee tu matatizo yachipuke tu, unaumwa figo. Ni hatari sana kuliko vile unavyofikiri wewe. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu Roho wa Mungu yupo kutuhudumia. Ndio maana Mungu anaona, anajua yote. Huwa nikufundisha kwamba Roho Mtakatifu anajua yote. Aliye rohoni anajua yote. Kwa hiyo usiwe na shaka, usiwe na shaka kabisa, usiwe na shaka kwa sababu naelewa kinachoendelea. Weka mkono wako kwenye kichwa cha huyo hapo. Kichwa chake hapo. Naona kuna furushi. Naona kuna furushi. Kuna furushi la mema ila limefungwa, halitakiwi kuachiliwa kwa ajili ya huyo. Naona yani limefungwa, halitakiwi kuachiliwa kwa ajili ya huyo. Lakini kuna mema mengi sana. Hautaki. Mbona umejulikana kama hutaki? Kuanzia leo ninatamka uachie kwa jina la Yesu. Ninawaangamiza. Yes, fire kwa jina la Yesu. Leo mumeangamia. Mwachie mema yao. Nyie mko salama, mko salama, mko salama. Nyie tayari mko salama. Nyie tayari, nyie mko salama. Nyie mko salama. Mko salama. Mko salama. Mko salama. Mko salama nyie. Rabashakara. Asante Roho Mtakatifu. Ninatamka kuirejeshea hiyo familia kila haki zao zilizokuwa zimepotea, ambazo walikuwa wataki kuachia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Gusa kwenye uso wake, gusa kwenye uso wake. Ninatamka kibali mlichokuwa mumeiba mumrudishie kwa jina la Yesu. Kibali chake kirudi, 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 kibali chake kirudi. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho wa uzima. Ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema, katika jina la Yesu Kristo, amen. Amen. Ona hili jambo, ona hili jambo jinsi ilivyo raha kuja ibadani. Angalia hili jambo jinsi ilivyo raha kuja ibadani, kuja ibadani. Kuna siku 9, kuna siku 9 zimebaki. Huyu hapo mume wake avunjike mguu wa kushoto, siku 9. Huyu hapo mguse kwenye mguu wake wa kushoto, huyu hapo siku 9, siku 9 wanataka wamvunje mguu kwa chochote na kwa lolote lile watakaloweza kulifanya. Siku 9 ninatamka mguu wake uwe sawa. Sawa. Wewe ambaye ulitaka kufanya hilo, kutekeleza hilo tukio,